Tunakushukuru Mungu Baba yetu na Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa upendo wako mkuu, kwa rehema zako nyingi, kwa fadhili zako kuu juu ya maisha yetu na hata kutufikisha katika mwaka huu mpya. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umekuwa mwaminifu kwetu hata kama kanisa. Umezidi kuwa nasi kila Jumapili tunapokusanyika hapa. Neno lako limekuja na halijakurejelea bure. Tumejifunza, tumekuwa na hata tumeona mabadiliko ndani ya mioyo yetu kupitia kwa neno hili. Na hata asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza kutoka kwako, naomba ya kwamba wewe mwenyewe kupitia kwa Roho wako Mtakatifu utaweza kutufunza. Tufungue macho yetu ili tuweze kuyafahamu haya ambayo tunaenda kusoma asubuhi ya leo. Kuwa nasi hata tunapoanza. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Kwa hivyo ninaenda kusoma kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 10 mstari wa 12 hadi 13. Kwa Kiingereza Deuteronomy au Deuteronomy chapter 10 from verse 12 to 13. Labda kwa wale ambao mlikuwa hapa mwaka mpya uliopita au ule mwingine, tulijifunza kidogo kutokana na kifungu hiki. Na leo tu niliona vyema tuweze kurejelea hapo tena ili tuweze kujifunza mambo mengi ambayo yaliyomo katika hicho kifungo. Kwa hivyo nitasoma. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazo kuamuru leo, upate heri. Kitabu au kifungu hiki katika mlango, katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, tunajua kwamba kati ya vile vitabu vitano ambavyo Musa aliandika, hiki ndicho kilichokuwa kitabu cha mwisho. Na katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, Musa hapa anaanza kupea wana wa Israeli maneno yake ya mwisho. Tunakumbuka ya kwamba Mungu alimwambia Musa ya kwamba kweli utawaongoza wana wa Israeli kutoka kule Misri jangwani kote, lakini wewe Musa hautaiona nini ile nchi ambayo nimetengea wana wa Israeli. Kwa nini hili lilifanyika hivyo? Wakati mmoja wana wa Israeli walipokuwa hapa jangwani, mahali palipokuwa panaitwa Kadeshi au Kadesh kwa Kiingereza, walimwambia Musa, tunataka maji, kuna kiu kingi na hatuna maji hapa. Musa akamlilia Mungu, nifanye vipi? Mungu akamwambia, linenee jiwe lile ili lifanye nini? Liweze kutoa maji. Lakini Musa kwa ajili ya hasira, kwa ajili ya mambo ambayo wana wa Israeli walikuwa wanazidi kumsukuma na kumsukuma, badala ya kunenea jiwe hilo jinsi ambavyo Mungu alikuwa amesema, Musa alilipiga jiwe hili mara mbili kwa fimbo yake. Ndiyo, jiwe hili lilitoa maji, lakini jambo hili halikumfurahisha Mungu, na ndiposa Mungu akamwambia Musa ya kwamba hautaiona ile nchi ambayo nimetengea wana wa Israeli. Na hapa katika kifungu hiki au katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, huu mlango wa 10, Musa sasa anawapea uhosia au maneno ya mwisho wanapokaribia kuingia sasa katika mji wa Kanani. Hawa wana wa Israeli walikuwa upande ule mwingine wa mto Yorodani. Na Musa alikuwa amewakumbusha wana wa Israeli safari yao kutoka kule Misri. Akawaeleza jinsi ambavyo Mungu aliwatembeza kule jangwani. Akawaeleza jinsi ambavyo Mungu aliwapa mahitaji yao kule jangwani. Alipowapa ule mkate kwa Kiingereza mana na ile nyama kwa Kiingereza quails jangwani walipokosa chakula. Hata Musa akawakumbusha kwamba walitembea jangwani kwa miaka 40, lakini nguo zao au mavazi yao hayakufanya nini? Hayakuisha.
Hata viatu vyao havikuisha. Kwa nini? Mungu alikuwa nao. Tena Musa akawakumbusha jinsi ambavyo walimnong'onokea Mungu, walipomkasirisha Mungu kwa mambo ambayo walikuwa wanafanya nini? Wanafanya kule jangwani. Akawakumbusha jinsi ambavyo Mungu alikuwa mwenye rehema kwao. Kweli walimkosea Mungu mara mingi sana, lakini Mungu kwa ajili ya ile ahadi ambayo alikuwa amewapa wale wazazi wao wa kwanza, alikuwa mwaminifu na lazima mwisho wangefanya nini? Wangefika kule Kanani. Tunakumbuka ya kwamba kuna kile kizazi ambacho Mungu alisema hakitafanya nini? Hakitaingia kule Kanani. Kwa nini? Walikuwa wamemwasi Mungu, walikuwa wamemkosea Mungu. Na Mungu akasema watoto wenu ndio watakaofanya nini? Watakaoingia huko Kanani. Na hivyo sasa hapa baada ya Musa kuwakumbusha hawa wana wa Israeli maneno haya yote makuu yote ya Mungu na ahadi ya Mungu ya kwamba kweli hawa wana wa Israeli watafika kule Kanani. Sasa hapa anaanza na kusema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Baada ya kueleza haya yote, baada ya kuonyesha ya kwamba Mungu ni mwaminifu na kweli atawafikisha katika nchi ambayo iko katika ule upande mwingine wa mto. Sasa ni nini ambacho Bwana Mungu anataka kutoka kwa hawa wana wa Israeli? Na jambo la kwanza ambalo tunaona katika mstari huu wa 12 wa Kumbukumbu la Torati ni kwamba na sasa Israeli, Bwana Mungu anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako. Umche Bwana Mungu wako. Kwa Kiingereza ni fear the Lord your God. Wakati mwingi tunaposikia neno hili kumcha, au labda vitabu vingine vinaweza sema umtii au umuogope Mungu, mara mingi tunaweza fikiria kumwogopa Mungu kama mtu ambaye hatufai kumkaribia hata kidogo. Tunaposikia neno kuogopa, tunafikiria kitu kikali au kitu ambacho hatufai kukaribia. Kwa mfano, wanafunzi tunapokuwa shule tunaambiwa mkali kama simba. Na simba kwa sababu yeye ni mkali, kumkaribia ni nini? Ni vigumu sana. Au vitu vingine vyote ambavyo tunaweza kufikiria kuwa vitu vikali au vitu vya kutisha ambavyo hata hatufai nini kuvikaribia. Vitu hivi vitatufanya tuwe na nini? Uoga. Vitu hivi vitatufanya tusiweze kuvikaribia hata kidogo. Lakini kumcha Mungu au kumwogopa Mungu inamaanisha nini haswa? Jambo la kwanza tunapotaka kuelewa kuhusu kumcha Mungu ni kuelewa kuwa Mungu, kuelewa asili ya Mungu. Mungu ni nani? Sisi ni wanadamu. Asili yetu sisi kama wanadamu tunajijua, lakini asili ya Mungu ni ipi? Jambo la kwanza ni kuwa Mungu ni mwenye upendo na pia yeye ni mwenye haki. Mungu ni mwenye upendo na bado yeye ni mwenye haki. Wana wa Israeli walionyesha upendo wa Mungu mara nyingi zaidi. Nimeeleza mfano mmoja pale ambapo hawakuwa na maji, Mungu akawapa maji. Mfano mwingine pale ambapo hawakuwa na chakula, Mungu akawapa chakula. Upendo wa Mungu ukazidi zaidi hata walipopigana na maadui wao. Hawa wana wa Israeli Mungu aliwapa ushindi kutokana na maadui wao. Wana wa Israeli walikuwa wale wateuliwa wa Mungu ambao walikuwa wamechaguliwa. Si ati kwamba ni nchi ya Israeli peke yake ambayo ilikuwa wakati huo. La hasha, kulikuwa na nchi nyingi sana sana sana. Lakini Mungu alipendezwa, ama yeye mwenyewe kwa mapenzi yake aliichukua nchi ya Israeli na kuichukua kama yake. Na hivyo upendo wake ukadhihirika katika wana wa Israeli kwa njia nyingi zaidi. Hata hiyo kuwachagua peke yake ilikuwa upendo wa Mungu kwa wana wa Israeli. Lakini hili jambo lingine ambalo ningependa pia tuzingatie tunapotaka kuona kumcha Mungu ama kumwogopa Mungu ni kuona ya kwamba Mungu pia ni mwenye haki. Kwa Kiingereza, God is just. Mungu kuwa mwenye haki inamaanisha kwamba Kwanza, yeye ni mtakatifu. Kwa sababu yeye ni mtakatifu, hapendezwi na dhambi hata kidogo. Na kwa kuwa Mungu hapendezwi na dhambi, basi kinyume cha kutokupendezwa ni nini? Kuchukia dhambi. Hatuwezi kuona upendo wa Mungu bila kuona pia haki ya Mungu. Hatuwezi kuona upendo wa Mungu bila pia kuona haki ya Mungu anapofanya kazi katika maisha yetu tunapomkosea. Ni kwamba Mungu kuwa mwenye haki inamaanisha anachukizwa na dhambi kabisa. Na hata katika Biblia imesemekana ya kwamba nafsi itendayo dhambi inafanya nini? Inapaswa kufa. Tunaambiwa kuwa deni au dhamana ya dhambi ni nini? Mauti. Dhambi ni jambo la chukizo sana machoni pa Mungu. Dhambi ni jambo ambalo tukiangalia katika Biblia, hata katika maisha ya hawa wana wa Israeli, kuna watu walikuwa wakitenda dhambi na Mungu alikuwa anachukizwa kabisa. Tunaona hasira yake juu ya dhambi. Kwa mfano, kuna wale waliokuwa Kora, Dathani na Abiramu. Hawa wanne walimwendea Musa na kumwambia kwamba kwani ni wewe peke yake ambaye unaweza kumwendea tu Mungu? Kwani ni wewe peke yako ambaye umejazwa na Roho wa Mungu ndipo utuelekeze tufanye hivi na hivi? Musa alimwendea Mungu, na Musa alipomwendea Mungu, Mungu alikasirishwa sana na jambo hili. Na tunaposoma katika kitabu cha Hesabu tunaona hawa watu wanne, Dathani, Abiramu, Kora na wale wengine. Ardhi ikifunguka na hawa watu wakamezwa. Hasira ya Mungu juu ya dhambi, hukumu ya Mungu juu ya dhambi. Kweli yeye ni mwenye upendo, lakini bado anachukizwa na dhambi. Na hili jambo linafaa kutufanya tumche Mungu zaidi, tumuogope Mungu zaidi, kuangalia maisha yetu. Kweli ninapotembea, ninapofanya hili na hili, ni la kumpendeza Mungu au ni la chukizo machoni pa Mungu? Mfano mwingine, wale wana wa Eli, nakumbuka walienda na kutoa sadaka ambazo hawakuwa wamefanya nini? Wameidhinishwa kutoa. Na tukaona moto ukatoka mbinguni na ukawateketeza papo hapo. Hasira au ghadhabu ya Mungu kwa dhambi. Kweli Mungu ni mwenye upendo, lakini bado anachukizwa na dhambi. Na bado tunapoendelea kuangalia kuhusu kumcha Bwana, jambo la pili ni kumtii Mungu kwa kuwa yeye ni mwenye utukufu mkuu, nguvu, utakatifu na mamlaka yote. Kumtii Mungu kwa maana yeye ni mwenye utukufu mkuu, nguvu, utakatifu na mamlaka yote. Kuna neno au kuna jambo moja linalotumika tunapomuongelea Mungu. God is sovereign and he is supreme. Yeye ni mkuu juu ya yote, juu ya wote, kwa kila kitu. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi na kila kitu kilichomo. Mungu ndiye anayekipa kila kitu kilichomo katika ulimwengu huu uhai. Mungu ndiye anayeongoza au anayefanya kila kitu kiwe jinsi ambavyo kinafanya nini, kinakuwa. Na hapa hata tunapotazamia utukufu wake Mungu au nguvu zake Mungu na utakatifu na mamlaka yake Mungu, hebu tutazame katika kitabu cha Kutoka mlango wa 19 na mstari wa 16. Kumbuka tunajaribu kuona jinsi ya kumcha Bwana au kumwogopa Mungu kwa ajili ya utukufu wake mkuu, nguvu zake kuu, utakatifu wake na mamlaka yake. Kitabu cha Kutoka mlango wa 19 na mstari wa 16. Ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurume na umeme na wingu zito juu ya milima na sauti ya baragumu iliyolia sana. Watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka. Ukuu au utukufu wa Mungu mkuu.
Hapa katika hiki kitabu cha Kutoka ulikuwa ule wakati ambapo Mungu alikuwa anataka kupeana sasa zile amri 10. Na hawa wana wa Israeli walikuwa wameambiwa ya kwamba wote wakusanyike siku hiyo kando ya ule mlima, lakini wasiukaribie ule mlima. Vizuizi vilikuwa vimewekwa kando ya ule mlima ili hata mnyama peke yake asiukaribie. Na tunaona ya kwamba Mungu sasa alipotaka kujidhihirisha wakati huo, utukufu mkuu ulionekana zaidi, ngurumo zilisikika na ule mlima ukajawa na wingu. Wana wa Israeli wote hapa tunaambiwa kwamba walitetemeka na kuogopa zaidi kwa ajili ya utukufu au ukuu wa Mungu uliodhihirika. Jambo hili lituonyesha ya kwamba Mungu si kama sisi binadamu. Mungu si kama sisi ambao tuko hapa na tunajuana hivi na hivi. Yeye ni mkuu. Hata katika kitabu cha Isaya tunaambiwa kwamba njia zake sio njia zetu, mawazo yake sio mawazo yetu. Yeye ni mkuu zaidi, ametuzidi kwa kila kitu. Na hata tunapomkujia, tunapokuja kwake kwa maombi au kwa jambo lolote, tujue ya kwamba huyu Mungu tunayemjia ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye utukufu mkuu, ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka yote hapa duniani. Labda nipeane mfano wa hapa tu ulimwenguni. Hivi sasa rais wa nchi hii akija hapa, kila mmoja wetu atamkaribia kweli? Si kila mmoja wetu atamkaribia. Tutaona wale askari wake wakifukuza watu kando yake kando yake, ye peke yake akuwa hapo. Kwa nini? Hapa ulimwenguni au katika nchi hii ameinuliwa mahali fulani na kuwa yeye ni mwenye mamlaka katika nchi hii. Hebu fikiri kama huyu ni rais tu wa hii nchi ambaye hata sisi watu wa kawaida kumkaribia ni ngumu. Je, huyu Mungu mkuu mwenye utukufu wote, muumba wa mbingu na nchi na kila kitu kilichomo, je, ni rahisi? Hebu tutazame tena katika kitabu cha Zaburi mlango wa 33 mstari wa 8 na wa 9. Zaburi 33 mlango wa 8 na wa 9. Kumbuka tunajaribu kuona jinsi ya kumcha Mungu kwa kujua huyu Mungu ni nani na kujua asili yake ni ipi. Zaburi 33 mlango wa 8 na 9 unasema, nchi yote na imuogope Bwana, wote wakao duniani na wamche. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Ukuu wa Mungu. Ukuu wa Mungu wetu, aliyeamuru na ikafanya nini? Ikasimama. Aliyesema na ikawa. Aliumba dunia yote kwa neno tu kutoka kwa kinywa chake. Mwanga uwe na mwanga kweli ukawa. Vitu vikatoke hapa na vikawe, kweli vikawa. Utukufu au ukuu wa huyu Mungu wetu. Na hata kuna wimbo mmoja ambao sisi sote tunapenda kuimba ya kwamba Bwana Mungu nashangaa kabisa nikifikiri jinsi vilivyo. Matendo yote makuu ya Mungu na kila kitu kuhusu huyu Mungu wetu ni mkuu zaidi, na inatupasa sisi kumcha, kunyenyekea au kumwogopa yeye kwa sababu yeye ni mkuu. Na mwisho katika kufahamu huku kumcha Bwana ni kutambua kuwa Mungu anachukizwa na dhambi. Tumeona kule juu mifano ya watu ambao walimkosea Mungu au walitenda dhambi na mambo ambayo yaliwafanyikia. Wacha tuanzie na wazazi wetu wa kwanza, Adamu na Hawa. Mara ya kwanza Adamu na Hawa walikuwa katika uhusiano mzuri sana na Mungu kule katika shamba la Edeni. Na tunaambiwa kwamba Mungu alikuwa akitembea katika shamba lile la Edeni akizungumza na hawa wana wa Israeli. Sio wana wa Israeli, Adamu na Hawa. Lakini pale ambapo Adamu na Hawa walikula lile tunda ambalo Mungu alikuwa ameambia wasilile, tunaona Adamu na Hawa walijificha kutoka kwa Mungu. Hawakutaka hata kupatana na Mungu.
Watu ambao walikuwa kwa uhusiano mmoja, watu ambao walikuwa wakishiriki katika mazungumzo ya kila wakati, sasa hivi tunaona utenganisho mkuu ukiwa kati yao. Na hata baada ya Adamu na Hawa kutenda hii dhambi, walitolewa kutoka katika hili shamba la Edeni. Na shamba la Edeni huonyesha maskani au mahali pa Mungu. Waliondolewa kuonyesha kweli Mungu ni mtakatifu, Mungu ndio ni mwenye upendo, lakini bado yeye ni mwenye haki. Na hivyo basi inatupasa sisi kunyenyekea machoni pake. Inatupasa sisi kumcha Mungu na kujua kwamba kweli huyu si mwanadamu kama mimi na wewe. Huyu si mtu wa kawaida kama mimi na wewe. Ni mtu aliye juu zaidi ya yote kwa vyote. Ni mtu ambaye hatuwezi linganisha na chochote hata hapa duniani. Katika kitabu cha Waibrania 10 mlango wa 31 tunaambiwa kwamba ni jambo la kutisha zaidi au ni jambo la kuogofya zaidi kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Ni jambo la kuogofya zaidi, sababu huyu Mungu ni mkuu. Huyu Mungu amezidi kila kitu ambacho hata tunaweza kufikiri. Mifano tu tunayotumia kujaribu kuelezea huyu Mungu nani ni ile tu ili tuweze kuona picha kidogo, lakini hata tunaposema ya kwamba yeye ni Simba wa Yuda, Mungu ni mkuu zaidi kuliko hata hiyo. Ni mkuu zaidi kuliko hiyo. Na jambo la pili katika kitabu hiki ambacho tunasoma Kumbukumbu la Torati mlango wa pili, mlango wa 10 na mstari wa 12, tunaona ya kwamba baada ya kuelezwa kumcha Bwana Mungu wako, inaendelea na kusema na kuenda katika njia zake zote, na kuenda katika njia zake zote. Mungu ndiye aliyeumba wanadamu, na aliumba wanadamu wote, mimi na wewe, ili tuweze kufanya nini? Tumwabudu. Sio kwa njia ambayo sisi wanadamu wenyewe tumejitengea, sio jinsi ambavyo sisi wanadamu wenyewe tutafikiria, ila kupitia kwa njia ambayo Mungu mwenyewe alifanya nini? Alikuwa ametengeneza. Hawa wana wa Israeli baada ya Musa kuwaeleza haya yote, walikuwa wamepewa amri 10 ambazo wangefaa wazifuate. Labda kama hujui amri 10 zimeandikwa pale, zile ambazo Musa alikuwa amepewa na Mungu kwa ajili ya hawa wana wa Israeli. Hizi amri 10 zilipaswa kuongoza hawa wana wa Israeli watembee katika njia hizi. Mungu alipokuwa anawaambia wana wa Israeli kwenda katika hiyo nchi ya Kanaani, tunakumbuka aliwaambia ya kwamba msitangamane na wale watu wa nchi hiyo, msije mkachukua wanawake wao wawe nani bibi za wana wenu, na waume wenu wasiwe waume wa wanawake wa hiyo nchi. Mungu alikuwa amekwisha kuwapa njia au jinsi ambavyo wangetakikana kuishi katika mji wa Kanaani. Na huku nyuma pale ambapo wana wa Israeli hawakuwa wakitembea kulingana na njia ya Mungu, tunaona yale ambayo yalikuwa yanawatendekea. Wakati mwingi kulikuwa na ghadhabu ya Mungu iliyodhihirika katika haya yote. Ndio upendo wa Mungu ulidhihirika, lakini bado pia ghadhabu ya Mungu kwa dhambi ilikuwa bado inadhihirika. Na hebu tutazame tu mifano ya watu wachache katika Biblia ambao walitembea katika njia zake Mungu na kile ambacho kiliwafanyikia hawa watu. Na mfano mmoja ambao tumepewa tu kifungu kifupi kumhusu, anaitwa Henoko au kwa Kiingereza Enoch. Kuna mstari katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 5 na mstari wa 24, ya kwamba Henoko alitembea na Mungu na hakuwa tena, kwa maana Mungu alimchukua. Kiingereza, Enoch walked with God and he was no more. Alitembea kwa njia zake Mungu, na sio tu kwa siku moja. Henoko aliishi miaka 300. Wakati mwingi mimi hujiuliza, miaka 300, hata miaka 100 peke yake kufikisha wakati huu ni ngumu, na mtu anapokuwa katika umri huo tunaona kweli huyu ni kama Lazima tumsaidie kwa kila kitu. Lakini hawa miaka 300 Henoko alitembea na Mungu na hakuwa tena. Kwa nini? Mungu mwenyewe alimchukua. Alipendezwa naye. Alipendezwa kwamba huyu Henoko alitembea katika njia zake kwa utimilifu, kwa utiifu na kwa unyenyekevu mkuu. Mfano wa mtu mwingine ambaye alitembea na Mungu ni Noa au Nuhu. Na labda tu kupeana muktadha kidogo wa Nuhu. Wakati ambapo Nuhu aliishi, tunaambiwa ya kwamba ulimwengu ulikuwa umejaa dhambi. Hebu tusome kutoka kitabu cha Mwanzo mlango wa 6. Mwanzo mlango wa 6 kuanzia mlango wa 5. Mwanzo mlango wa 6 kuanzia mstari wa 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni. Hivi ndivyo ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Uovu ulikuwa umetanda na kukithiri katika ulimwengu wote. Mawazo yote, tamaa zote za mwanadamu zilikuwa zikielekea kutenda dhambi, kutenda maovu. Lakini Bwana Mungu akamuona mmoja aliyekuwa amemwamini. Tuendelee kutoka mstari wa 6. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya. Mstari wa 8. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Wakati ambapo ulimwengu ulikuwa unaenenda katika njia zake, wakati ambapo ulimwengu haukutaka chochote kuhusiana na Mungu, wakati ambapo tunaambiwa maovu yalikuwa yamekithiri zaidi zaidi, kuna mmoja aliyepatikana mwaminifu akitembea katika njia zake Bwana, na huyu ni Nuhu. Na jambo hili lilimpendeza sana Mungu, kwa maana ulimwengu ulipokuwa ukiangamizwa kwa maji, Nuhu peke yake na familia yake wanane wote walifanya nini? Waliweza kuokolewa. Kwa nini? Alitembea katika njia za Mungu. Hakufanya jinsi ambavyo ulimwengu ulikuwa ukifanya. Tuangalie pia katika mfano wa Sodoma na Gomora. Tunajaribu kuangalia kutembea kwa njia zake Mungu wetu, jinsi wana wa Israeli walivyoamriwa na Musa. Sodoma na Gomora. Uovu wa nchi hii au mji huu wa Sodoma na Gomora ulikuwa umezidi zaidi, ulikuwa umekithiri zaidi. Hata malaika walipotumwa kule Sodoma na Gomora kumchukua Lutu, tunaona maovu haya yakifuata pale pale. Hawa watu wanamwambia Lutu, tupe hawa wanaume waliokuja katika nyumba hii yako ili tuweze kushiriki nao mapenzi. Uovu ulikuwa umekithiri zaidi wakati huu. Lakini Mungu kwa sababu alimuona mmoja Lutu au Lot kwa Kiingereza, ambaye hakuwa anaenenda katika hizi njia mbovu za wana za wale ambao walikuwa kule Sodoma na Gomora. Na walifanya nini? Waliweza kuokolewa kutoka katika huo moto ulioangamiza nchi yote ya Sodoma na Gomora. Napeana mifano hii ili kuonyesha jinsi kutembea na Mungu kutafanya maisha yetu yawe. Kutembea katika njia zake kunafanya maisha yetu yawe. Tunaona wale ambao hawakuwa wanatembea katika njia za Mungu wakiangamizwa, lakini wale ambao walikuwa wakitembea katika njia zake Mungu wakifanya nini? Wakiokolewa. Adamu na Hawa pia mara ya kwanza baada ya hao kabla ya hao kuingia katika dhambi, walikuwa wakitembea na Mungu na kulikuwa na uhusiano mzuri zaidi. Hata Mungu akampa Adamu Yale mamlaka ya kupea kila mnyama au kila mmea jina. Mungu akapendezwa sana na kila kitu alichoumba kabla ya Adamu kuanguka kwa dhambi. Lakini alipoanguka katika dhambi, uhasama uliingia duniani. Uhasama kati ya mwanadamu na Mungu ukaingia ulimwenguni. Na ndiposa hata wakafukuzwa kutoka katika shamba la Edeni. Zile laana ambazo zilitolewa kwa Adamu na Hawa zilikuwa kutokana na zile dhambi ambazo walifanya, kwa sababu hawakutembea kulingana na ile njia ambayo Mungu alikuwa amewapa. Na hata tunapozingatia huu uhasama ambao ulikuja duniani, tunapozingatia hii chuki kati ya mwanadamu na Mungu iliyokuja kutokana na dhambi, Mungu, kwa sababu tulianza kwa kusema ya kwamba yeye ni mwenye upendo mkuu, hakuwaacha wanadamu waendelee katika njia hizo mbovu. Hakuwaacha wanadamu waendelee kutembea katika hizo njia ambazo hazikumpendeza. Ndiposa akamtuma mwanaye Yesu Kristo. Na tunaambiwa katika Warumi 5 ya kwamba alileta amani kati yetu na Mungu. Pale ambapo kulikuwa na uhasama, Yesu Kristo alipokuja akaondoa huu uhasama. Tukiendelea katika kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 10 na mstari wa 12, baada ya kuelezwa kuwa kutembea au kuenda katika njia zake zote, tunaambiwa na kumpenda Bwana, na kumpenda Mungu, kumpenda Mungu. Wakati mwingi sisi wanadamu wote tunasema ya kwamba tunampenda Mungu. Hata tulikuwa mahali wiki iliyopita na kila mtu alikuwa anasema nampenda Mungu. Hata tukakutana na mtu mmoja aliyekuwa amelewa chakari na akasema mimi nampenda Mungu sana, hata yeye ananipenda sana sana sana. Na kweli upendo huu wa Mungu unadhihirika sana katika ulimwengu wote. Jua hili wakati ambapo limewaka haliwakii wale ambao ni wameokoka peke yake. La, hili jua linawaka kwa nani? Kwa kila mmoja. Mvua inaponyesha hainyeshei wale ambao wameokoka peke yake au wanamcha Mungu. Mvua hii inanyeshea kila mmoja. Korona ilipokuja hapa duniani haikujia wale ambao haikuacha wale ambao walikuwa wamefanya nini? Wameokoka au wako ndani ya Yesu Kristo. Kila mmoja wetu. Na labda unaweza kufikiri huu upendo wa Mungu au kusema kwamba nampenda Mungu itakuwa na maana gani au itakuwa kivipi kwangu mimi kama mwanadamu? Na ili tuweze kuelewa hili, ningependa tusome Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 na mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 na mstari wa 10. Inasema hivi: hili ndilo pendo, si kwamba tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Si kwamba sisi tulimpenda Mungu. Sisi wanadamu hatuwezi kumpenda Mungu kwa vyovyote tukiwa peke yetu. Kwa ajili gani? Tulizaliwa katika dhambi, na dhambi inatufanya tusimpende Mungu hata kidogo. Kwa maana hata dhambi ni kutenda kile ambacho Mungu afanye nini? Hataki. Dhambi inatufanya sisi kama wanadamu tunapozaliwa katika asili hii tusiwe na kitu chochote cha kutaka nini? Kuenenda na Mungu popote. Lakini tunaona ya kwamba pendo kuu ni hivi kwamba si kwamba tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi. Ni Mungu ndiye aliyetupenda wa kwanza. Na kupitia huu upendo wa Mungu ndipo tunaweza sisi kama wanadamu kumpenda yeye. Hatuwezi kumpenda Mungu kama bado upendo wake haujadhihirika ndani ya mioyo yetu. Hatuwezi kumpenda Mungu kama bado, jinsi mstari huu unasema, katika hili pendo la Mungu linaonekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Upendo wa Mungu kwanza kwetu ndio unaweza kutufanya sisi kumpenda Mungu. Kama bado hatujahisi ama hatujauona upendo huu wa Mungu ndani ya maisha yetu kupitia Yesu Kristo, hatuwezi kusema kwamba kweli tunampenda huyu Mungu. Tutakuwa tukijidanganya kama tutasema ya kwamba tunampenda Mungu ila bado hatujampokea huyu ambaye Mungu alitupenda na kumtuma kwa ajili yetu. Sote tunajua kitabu cha Yohana mlango wa 3 na mstari wa 16 inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu ndiye alipenda ulimwengu kwanza. Na ili ulimwengu uweze kumpenda Mungu, basi upendo huo wa Mungu unapaswa kuwa ndani yao kwanza, ndipo waweze kumpenda huyu Mungu. Na upendo huu tutaujua kivipi? Mstari huo unaendelea na kusema ya kwamba akamtoa mwanawe wa pekee ili kila yoyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Imani tu kwa huyu ambaye Mungu alitupenda na akamtuma kwetu ndiyo itatufanya tuweze kuwa sasa na upendo kwa Mungu, kwa maana tutakuwa tumeuonja upendo wa Mungu maishani mwetu, na hivyo tutaweza kumpenda huyu Mungu zaidi. Na katika kitabu cha Mathayo mlango wa 22 na mstari wa 37 tunaeleza jinsi ambavyo upendo wetu kwa Mungu unapaswa kuwa. Tumpende Bwana Mungu wetu kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote na kwa akili zetu zote. Hatuwezi kumpenda Mungu hivi kama bado huo upendo wake kupitia kwa Yesu Kristo haujadhihirika ndani ya maisha yetu. Hatuwezi kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote na akili zetu zote kama bado Yesu Kristo hajadhihirika ndani ya maisha yetu au ndani ya mioyo yetu. Labda pia tutazame kidogo katika Agano la Kale jinsi ambavyo Daudi anasema katika Zaburi 63 na mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 63 mstari wa kwanza na wa pili. Daudi anasema ya kwamba, E Mungu wangu, ninakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Kiu ambacho Daudi anakuwa nacho kwa Mungu natokana na ule upendo wa Mungu au upendo wake kwa Mungu. Kiu au Daudi kumtamani huyu Mungu kwa kiasi hiki hata kusema kwamba nafsi yangu inakuonea kiu, inatokana na upendo wake kwa Mungu. Na bado tukitazama pia katika Zaburi mlango wa 27 na mstari wa 4. Nataka tutazame tuone jinsi ambavyo upendo wetu kwa Mungu unakuwa. Tumesema ya kwamba hatuwezi kumpenda Mungu kama bado upendo wake haujadhihirika ndani ya maisha yetu kupitia kwa Yesu Kristo. Tunapompenda Mungu au tunapompokea huyu Yesu Kristo maishani mwetu, ndiposa tunaweza kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote na kwa akili zetu zote. Daudi katika Zaburi 27 mlango wa 4 anasema hivi: neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo hili nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Upendo huu unamfanya kutaka kuwa karibu na Mungu wakati wote, siku zote za maisha yake. Upendo huu wa Daudi, kama tuseme ungekuwa wakati huu, kila Jumapili tunapokusanyika hapa, angekuwa hapa. Kwa sababu gani? Anampenda Mungu. Vile vitu ambavyo tunavipenda katika maisha yetu, tunapea hivyo vitu wakati mwingi, au kwa Kiingereza tunavipea topmost priority. Hauwezi Kutotaka kukaa na kile kitu ambacho unafanya nini, unapenda zaidi. Vivyo hivyo Daudi anatuonyesha hapa ya kwamba kwa ajili ya upendo wake kwa Mungu anataka kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yake, kukaa uweponi mwa Bwana kila wakati, akitafakari na kuutazama uzuri wake Mungu. Hili linaweza tu kufanyika kama tumeupata ule upendo wake Mungu maishani mwetu kupitia kwa Yesu Kristo. Tukiendelea sasa katika kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati, baada ya upendo huu kwa Bwana, anaendelea na kusema, na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote. Na hili niliunganisha na lile ambalo nimesema pale juu, ya kwamba upendo wa Mungu tu ndio utakaotufanya tuweze kumtumikia huyu Mungu. Upendo kwa Mungu peke yake ndio unaweza kutupa kile kiu cha kutaka kumtumikia Bwana kila wakati, bila kufa moyo, bila kutazama yale ambayo yanaendelea huku kando. Kwa wakati mwingi utaona katika hii karne ama huu wakati ambapo tunaishi, watu wengi wanachukulia Ukristo kuwa jambo la kawaida. Unapotembea kule barabarani unaweza kutazama watu wawili na hata labda ukose kutofautisha Mkristo ni nani kati ya ule ambaye bado si Mkristo. Hata kanisani tunapokuja, imefika wakati ambapo kuna watu tu ambao wametengewa, hawa ndio watakuwa wanafanya hivi, hawa ndio watakuwa wanafanya hivi. Tulipokuwa tukijifunza kutoka kitabu cha Waefeso, tuliona ya kwamba Mungu amepeana vipawa katika kanisa. Na nakumbuka vizuri mchungaji alipokuwa akinena, alisema ya kwamba sio vipawa hivyo tu vya mhubiri, manabii au wale wanaofunza neno peke yake ambavyo vipo katika kanisa. Kuna wengi wetu hapa wanaweza kuimba. Kuna wengine wetu hapa labda unaweza kutumikia kitu kama hiki. Kuna wengine wetu hapo mambo ambayo unaweza fanya kumtumikia Mungu. Jinsi ambavyo tumeambiwa kumtumikia Mungu kwa mioyo na roho zetu zote. Kile ambacho Mungu amekupa, kile kipawa ambacho Mungu amekupa. Kama wewe ni mchezaji wa mpira, usione ya kwamba hilo haliwezi kufanyika kanisani. Unaweza kupanga kitu kama hicho, na watu baada ya kucheza mpira tunakuja na tunawanenea neno la Mungu. Si watu watabarikiwa hapo? Kama wewe labda unacheza hivi vyombo, kanisa hili tuko na keyboard na hatuna mtu wa kucheza, labda mtu yuko hapa mmoja wetu. Kila mmoja wetu ana jambo la kufanya katika nyumba ya Bwana. Kila mmoja wetu kuna jambo ambalo unaweza fanya kumtumikia Mungu. Hata watoto, usione ya kwamba hauna jambo lolote ambalo unaweza kufanya kumtumikia Mungu. Mungu amepea kila mtu kipawa ama jambo ambalo anaweza fanya katika kanisa lake, ili kanisa lake liweze kuwa, ili kanisa lake liweze kufanya nini? Kubarikiwa. Na mwisho, baada ya kutueleza kumtumikia Bwana Mungu kwa mioyo yetu yote, anasema kuzishika amri kwa roho, poleni, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazo kuamuru leo upate heri. Kuzishika amri kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazo kuamuru leo upate uheri. Musa hapa alikuwa amewapa wana wa Israeli zile amri 10 ambazo Mungu alikuwa amewapa. Tukumbuke ya kwamba amri za kwanza, Musa alipopewa zile amri 10 mara ya kwanza, aliposhuka mlimani baada ya siku 40, alikuja akawapata wana wa Israeli tayari wamekwisha vunja amri ya kwanza na ya pili. Alikuja akawapata wana wa Israeli wametengeneza golden calf kwa Kiingereza, na wanaabudu hiyo sanamu ambao walikuwa wametengeneza. Jambo la kuchukiza sana machoni pa Mungu, jambo ambalo Mungu alikuwa ameambiwa wasitende.
Na Mungu kwa sababu ya uaminifu wake, baada ya Musa kumlilia, akapeana tena hizi amri zikaandikwa mara ya pili. Na Musa akawaletea hawa wana wa Israeli na kuambia ya kwamba mzifuate na kuzishika hizi amri na sheria zake kwa mioyo yenu yote. Wapendwa, amri za Mungu si nzito, jinsi tunavyoelezwa katika Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 na mstari wa 2 na wa 3, ya kwamba katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Upendo wetu kwa Mungu unadhihirika pale ambapo tunazishika amri zake. Upendo wetu kwa Mungu unadhihirika pale ambapo tunazifuata amri zake. Na tunaambiwa hapa ya kwamba amri zake si nzito. Kwa nini hizi amri za Mungu si nzito? Kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe alitimiza hizi amri zote alipokuja hapa ulimwenguni. Yesu Kristo tangia kuzaliwa utotoni mwake mpaka alipokufa na kufufuka na kwenda kule mbinguni, hakutenda dhambi hata siku moja. Na tunapomwamini Mungu, ule utakatifu wake Yesu Kristo unawekwa kwetu na dhambi zetu zinawekwa juu ya Yesu Kristo. Tunaambiwa katika Biblia kwamba Yesu Kristo alipokuwa pale msalabani alifanyika kuwa dhambi. Alifanyika kuwa dhambi yenyewe, ili kwamba wale wote wanaomwamini watafanyika kuwa nini? Watakatifu. Utakatifu wa Yesu Kristo unavishwa huo utakatifu unapomwamini huyu Yesu Kristo, na yale mavazi ya uovu ama zile taka zote tulizomo ndani zinafanya nini? Zinatolewa. Mara mingi tunajipata tukisema ya kwamba amri za Mungu ni ngumu kuzifuata, amri za Mungu ni nzito kwetu. Je, itakuwa ya kwamba labda hatujamwamini huyu Yesu Kristo ndiposa inakuwa vigumu kwetu? Kwa sababu kumpenda Mungu tumeambiwa katika Biblia ni kushika na kufuata amri zake. Kumpenda Mungu ni kutembea katika njia zake. Kumpenda Mungu ni kumwamini huyu mwanawe wa pekee ambaye alituma. Hata tunapotamatia hapo, ningependa tu sote tuweze kufikiria kuhusu mambo haya. Yamekuwa mambo matano ambayo tumejifunza kutoka katika kitabu hiki: kumcha Bwana Mungu kwa moyo wako wote, kutembea katika njia zake zote, kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu kwa mioyo na roho zetu zote, na mwishowe kuzishika amri zake Mungu. Labda uko hapa na hujatengeneza mambo ambayo ungependa kufanya katika mwaka huu. Waweza kufikiria hayo kama mojawapo ya yale ambayo ungependa kufanya mwaka huu. Lakini niwatahadharishe, mambo haya yote hauwezi kuyafanya kama hauko ndani yake Yesu Kristo. Itakuwa kama mzigo, itakuwa kama kulazimishwa. Lakini ukiwa ndani ya Yesu Kristo, mambo haya kuyafuata yatawezekana. Tuombe. Ewe Mungu mwenye rehema, mwenye upendo, asante kwa ajili ya neno lako ambalo tumejifunza asubuhi ya leo, ya kwamba Musa aliwaeleza wana wa Israeli waweze kukupenda wewe kwa mioyo yao na roho zao zote, kukutumikia wewe, kuenenda katika njia zako na kuzishika na kuzitii amri zako. Na tumeona ya kwamba haya yote hatuyawezi sisi kivyetu, ila tu kupitia kwa Yesu Kristo aliyekuja na kutimiza haya yote. Naomba ya kwamba miongoni mwetu wale ambao bado hawajamwamini huyu Yesu Kristo, neno hili litaweza kufanya kazi mioyoni mwao kupitia kwa Roho Mtakatifu. Wataweza kushurutishwa kumwamini huyu Yesu Kristo ili waweze kutembea katika njia hizi.
Na hata wale ambao Mungu umeokoa katika kanisa hili, tunaomba ya kwamba tutatazama tena kama kweli haya yamekuwa maisha yetu ya kila siku, kama kweli tumekuwa tukikutumikia kwa mioyo yetu yote, kama kweli tumekuwa tukienenda katika njia zako, kama kweli Mungu tumezishika amri zako jinsi ambavyo umetueleza katika neno lako. Tusaidie Bwana, tuweze kuwa mwanga katika ulimwengu huu, hata wakati ambapo dhambi imekithiri kila mahali. Wale ambao umeokoa Mungu, tuweze kuwa mwanga katika huu ulimwengu. Wengi waone haya matendo mazuri, wengi waone huu mwanga wako ulio ndani ya maisha yetu, na waweze kukujia wewe Mungu. Asante kwa ajili ya kanisa hili. Tunaomba ya kwamba utazidi kutufunza, utazidi kutuelekeza katika njia zako, utazidi kutufanya hata tuwe katika neno lako. Asante kwa yale yote ambayo umetufunza. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen.